Wanafunzi wawili wa shule ya sekondari Mzumbe ambao ni washindi wa jumla wa tuzo ya wanasayansi chipukizi kwa mwaka 2015 wanaondoka leo nchini kwenda nchini Ireland kushiriki maonyesho ya kimataifa ya sayansi na teknolojia. Wanafunzi hao Edmund Lukungu na John Method wamesema kwenye maonyesho hayo wataonyesha jinsi Tanzania inavyoweza kuacha matumizi ya mifuko ya plastiki na kutumia mifuko inayotengenezwa kwa teknolojia nyingine ambayo ni rafiki wa mazingira.
Wananchi wa kawaida ambao hawana hii elimu ya madhara ya mifuko ya plastiki wamekuwa hawayafahamu madhara hayo. Hivyo utafiti wetu umelenga kwenda kuonesha hiki kitu ambacho tumekifanyia utafiti na kuleta alternatives ama tuseme solutions kwa ajili ya madhara ambayo tumeyaweza kufanyia utafiti kwenye hii project.
Pia serikali itunge sheria kwamba hii mifuko ya plastiki iongezewe kodi ili gharama yake ipande juu, watu waache kuitumia, tumie mifuko ya karatasi. Unapoenda sokoni mama, usichukue mifuko 10 wakati kuna kikapu. Chukua kikapu, weka mifuko yako ya karatasi mitano, kusanya mle ndani, rudi nyumbani, utakuwa umesaidia mazingira yako.
Akiwaaga wanafunzi hao, mwenyekiti wa heshima wa kundi la makampuni ya Karimjee Jivanjee, Hatim Karimjee, amesema maonyesho hayo ya siku 10 yanaanza kesho katika mji wa Dublin nchini Ireland.
We are very honored to support the Young Scientist Tanzania Award because we believe that education is very important to the future development of Tanzania, and also because science education in particular can open opportunities for higher level career development.